Mnajua mahali ambapo mko? Ama kuna yule amepotea? Ha? Bwana asifiwe. Kuna mtu amepotea? Mnajua mahali mko? Ni wapi? Kanisani. Wengine hawajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha niwapatie jibu. Tuko nyumbani mwa Bwana. Hapa hakuna mmoja mwingine amewahi sema, lakini mama assembly ama nani, hakuna mtu anaweza kusema hapa ni kwangu. Hapa kuna mwenyewe na ni Mwenyezi Mungu na ni Baba yetu. Sasa ukifika nyumbani bwana, hapana kuwa na wasiwasi. Najua kuna watu wako na wasiwasi na wako hapa. Kwani nani anakutisha? Hebu niangalie vizuri. Unatishwa na nani? Wacha nikwambie umefika wapi?
Hakuna
Nyumbani.
nyumbani mwa Mungu.
Nisalamie na upendo wa Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Watoto wa Mungu ambao wako ndani ya nyumba ya Mungu hawana wasiwasi.
Yes.
Si unaona mama, sijakuwahi kuona wewe. Wewe ni mgeni, si ndio? Unakuwa hapa? Surely. Unaitwa nani? Hata Sunday ilikuwa. Na ile ingine? Umekuwa mgeni. Oh, amen. Si unaona ameingia nyumbani mwa Bwana mpaka anaimba, mpaka mimi nasema huyu mama ni mgani?
Amen.
Lakini amejua ako wapi? Nyumbani mwa Bwana.
Nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha unapofika hapa hakuna wasiwasi.
Amen.
Unakuwa umeingia mahali pazuri.
Pazuri.
Salamia mwenzako mwambie uko mahali pazuri.
Uko mahali pazuri Bwana.
Uko mahali pazuri.
Kama mtu akuongeleshi, ujue sasa ako na shida.
Place, you are at the
Hallelujah.
Ya.
Yes.
Afande, tuko mahali pazuri.
right place.
Amen. Ndugu yangu, tuko mahali pazuri.
Amen. Amen.
Jacinta, tuko mahali pazuri.
Amen.
Tuko mahali pazuri Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muonyeshe kwa ishara ya Mwenyezi Mungu. Bwana, tuko mahali pazuri.
Amen. Wonderful. Nzuri.
Unajua wakati mwingine nafikanga hapa naanza kuuliza Mungu, Mungu iko namna gani? Na wakati mwingine Mungu ananijibu nikiwa nasimama hapa. Mungu namuuliza maswali anajibu saa hiyo. Kama leo kuna maswali nimeuliza na Mungu akajibu saa hiyo, kama nimesimama hapa, nitawaambia baadaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Nisalamie tena, Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua mimi nikiona mkiwa na furaha, mimi huwa ninajaza sana, najaza na nguvu. Lakini nikiona mmerudi chini, najiuliza maswali mengi ya kwamba Mungu, nini imetendeka kwa watoto wa Mungu. Lakini nikiona mkiwa na furaha, najisikia nikiwa sawa. Kwa hiyo nimefurahi sana wakati ambapo naona mnainua mikono zenu mbele za Mwenyezi Mungu mkimshukuru, inanipendeza mimi.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tumesoma neno la Mungu katika kitabu cha Yohana. Na kabla hatuja angalia kitabu cha Yohana, tumekuwa na neno somo la kwanza ambao tumesoma katika kitabu cha Warumi. Wale ambao mlikuwa mjafika, tumesoma kitabu cha Warumi 16 kuanzia mstari wa 17. Kuna maandiko ambayo yako mahali pale, sijayachukua mengi sana, lakini kuna yale ambayo nimeyachukua na yamekuwa na uzito sana ndani ya maisha yangu, hasa sana katika mstari wa 17. Utangulizi ule wa 17, mtu wa Mungu anajaribu kuleta neno la Mungu kwa heshima kubwa sana, akitusihi. Hii inamaanisha kwamba yale ambayo alikuwa ameona katika utangulizi wa mlango huo ilikuwa ni mambo makali, yalikuwa ni magumu sana. Sasa analeta hapa jambo la kutusihi na anatuita wapendwa, watoto wa Mungu. Hii inamaanisha kwamba katika utangulizi wa mwandishi kuna jambo ambalo limemguza, na linapomguza sasa Analeta kwetu sasa. Kila wakati usema ya kwamba unapoona tukisema kwamba tunasoma katika kitabu ya Warumi, hii mambo yanakuja kwetu sasa, maana haya yaliandikwa katika Warumi ya kwamba sisi tukaweza kuyasoma. Tutayasoma, tutayawacha, wale walio nyuma yetu tena watayasoma. Hii inamaanisha ya kwamba mtu wa Mungu anatupatia nguvu katika maandiko ambayo wao wamepitia ndani, wengine wamepitia ndani, sisi tuko ndani sasa, tutapitia ndani.
Yes. Ah. Yes. Mm.
Tunapopitia ndani, kuna wale wako nyuma yetu
Yes.
Yes.
tena watapitia ndani.
Yes.
Jambo kuu ni kwamba tukaweze kuujenga na kuusimamisha mwili wa Yesu Kristo.
Yes. Uh-huh. Yesu Kristo.
Hii
Amen.
Amen.
inamaanisha kwamba hata wakati ambapo Yesu alikufa,
Yes.
Yes.
alifufuka siku ya tatu.
Yes.
Baada ya kufufuka siku ya tatu, neno la Mungu linasema alienda kaketi na Mungu katika mkono wa kuume.
Uh-huh. Uh-huh. Mm.
Hii inamaanisha kwamba neno la Mwenyezi Mungu halitasimama kamwe, litaendelea tangu mwanzo, litaendelea, hakuna mwisho wa neno la Mwenyezi Mungu.
Yes. Yeah. Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo anasema ya kwamba kama vile alivyohimiza wale wapendwa ya kwamba ni vyema wapendwa, tukae ndani ya Kristo Yesu, tuwache mambo ya vitina, tuwache mambo ambayo haimpendezi Mungu.
Yes. Mm. Mm.
Yes.
Wale walihimizwa, nasi tena wakati ambapo tuko hapa tunazidi kuhimizwa.
Yes.
Mama, Bwana akubariki kwa himizo ambayo umeleta mbele zetu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kile kitu ambacho mama ningependa tu pengine kusema ni kwamba siku hizi kulingana na vile wasomi wanaleta utafiti wao ni kwamba vitina sasa haviko kwa wanawake. Wanawake siku hizi wametulia, kusema tu ukweli. Wamama ambao mko hapa, wacha niwaambie, ninyi mmetulia.
Mm-hmm. Yes.
Yes.
Wamama siku hizi, mama assembly wametulia.
Mm.
Mm-hmm.
Wale watu ambao wako na vitina
Mm.
Wazee.
ni wanaume.
Yes.
Mm-hmm.
Hallelujah.
Kama hamjajua, wacha niwaambie ukweli.
Mm-hmm.
Ah.
Siku hizi wamama wameingia katika vyama.
Mm-hmm.
Utasikia merry go round, utasikia pepo banki, utasikia sijui ni nini, wanajua majina mengi.
Yes. Yes. Mm-hmm.
So vitina zao nyingi zimeenda
Mm-hmm.
Zimeishia huko.
kwa vyama.
Yes.
Mm-hmm.
Ukweli.
Mm.
Mm-hmm.
Lakini wazee wengi wamekosa kitu ya kufanya.
Yeah. Yeah.
Hallelujah.
Sasa kazi zao ni kutembea na kuwaambia wengine vile watakavyopanga, na mipango zao mara nyingi hazikuangi sawa sawa.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisema hivi si kwamba nachukia wazee, lakini nachukia kitu ambacho kiko ndani yao.
Uh-uh.
Mm.
Hallelujah.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jana mama,
Mm-hmm.
Mm.
Yes.
nina kijana kamoja kanaitwa Lulu, mnakajua Manase.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Manase sijawahi kachuna.
Yes.
Sasa jana Manase kalikuwa kanafanya ndani ya maji, badala ya kukunywa kanafanya.
Mm-hmm.
Sasa nikachuna Manase, nyumba yote ilishangaa,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
wa Manase ameguzwa.
Amechuna.
Nyumba yote, ukweli, nyumba yote.
Mm-hmm.
Hata Manueli anasema wa dadi amechuna Manase
Mm-hmm.
Mm.
Uh-huh.
na vile anavyompenda.
Mm-hmm.
We ye. Hata mama yake alikuwa ananiangalia kwa sababu sijawahi.
Mm-hmm. Yes.
Mtu wa Mungu, napozungumza haya simaanisha kwamba kuna mtu unachukia, lakini nasema ya kwamba wanaheri wale ambao wanatembea katika nuru ya Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Maana Yesu anasema nilipokuwa duniani mimi nilikuwa nuru.
Amen. Yes. Eh.
Hii inamaanisha wakati wewe ni nuru, ukitembea giza linapotea.
Nuru. Uh-huh. Yes.
Piga Yesu makofi kama unampenda.
Amen.
Haleluya, amen, amina.
Hallelujah. Amen.
Amen. Amen.
Napendezwa na maandiko hayo sana, maana yanajaribu kutuhimiza watoto wa Mungu, kama tunataka tuendelee,
Yes.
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 kama tunataka tuinuliwe, jameni, lazima tuepuke na yale mabaya.
Mm. Mm.
Yes.
Maana tukiepuka na yale mabaya, sasa nuru ya Mungu itakuwa juu yetu, na
Yes. Yes.
Amen.
inapokuwa juu yetu, kanisa linapanuliwa hata bila watu kusukumana.
Yes. Yes.
Inapokuwa juu yetu, wapendwa, watu wanajaa ndani ya nyumba ya Mungu, hata tunashangaa wametoka wapi.
Yes. Yes.
Oh, yes.
Bwana Asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio sababu mtu wa Mungu anasoma neno la Bwana.
Mm-hmm.
Akasema ya kwamba alipokuwa akitembea, sasa hii ni nuru.
Mm. Yes. Mm.
Wakati nuru ilikuwa inatembea, ambaye ni Yesu Kristo, Biblia inasema akapatana na mtu ambaye alikuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake.
Mm. Yes. Uh-huh. Ni kipofu. Kipofu. Kuzaliwa kwake.
Yes.
Haya yalikuwa ni maneno ambaye yalishangaza watu wengi, maana katika desturi yao
Mm. Yes.
Yes.
Mm-hmm.
kuna mambo mengine yalikuwa yakitendeka, watu wanajua ya kwamba hii imetendeka kwa sababu wazazi walitenda dhambi,
Uh. Yes.
Yes.
hii imetendeka kwa sababu huyu mtu ambaye ametendewa ametenda dhambi.
Yes. Uh.
Yes.
Sasa Biblia inasema palikuwa na mmoja ambaye
Yes.
Yes.
yeye alizaliwa akiwa kipofu.
Mm.
Kipofu, mtu wa Mungu anazungumzia mtu ambaye haoni, hakuwa ameona tangu kuzaliwa kwake.
Yes. Yes. Mm. Yes.
Biblia inasema sasa nuru inatembea.
Uh-huh. Oh, yes.
Mtu wa Mungu anazungumza na wewe, neno la Mungu linasema Yesu akawa anatembea, akitembea kwa barabara.
Uh-huh. Yes. Uh. Uh-huh.
Ninafurahia sana maana Yesu alipoanza safari yake, wanadamu walikuwa wakimfuata ili wajue anafanya nini, ili wajue anatenda nini.
Yes. Uh-huh. Oh. Yes. Mm.
Walikuwa wanatembea na yeye.
Yes.
Walipokuwa wakitembea, wakaona yule mtu na Yesu akaenda.
Uh. Yeah. Oh, yes.
Alipompata, Biblia inasema mambo ambayo wanadamu walikuwa hawajawahi ona, wakaona Yesu akitenda.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Uh. Yes.
Neno la Mungu linasema akatema mate chini, akakoroga matope.
Yes. Uh. Uh-huh.
Kama angekuwa ni wewe ungesema ni mchawi.
Yes. Uh-huh.
Kama angalikuwa ni wewe ungesema ameharibika.
Yes. Oh.
Lakini macho ya ndani watu hawakuwa wakiona, maana hawakumwona Yesu, waliona matope, hawakuona Yesu, waliona mate.
Yes. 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 Oh. Oh. Yes.
Aya, ya. Neno la Mungu linasema Yesu akampaka.
Hallelujah. Oh. Uh-huh.
Baada ya kumpaka, Biblia inasema akamwambia, toka hapa, nenda ukaoge.
Yes. Uh-huh. Yeah. Yes. Amen. Mm.
Amen.
Mm.
Shemasi asante. Gase. Gase shemasi. Yule kipofu, Biblia inasema
Mm.
Mm.
akatii.
Yes.
Kuna watu ambao hawatii. Hata ukihubiri injili aje, hata ukimwambia Mungu ndiye anasema,
Yeah. Mm.
Yes.
yeye hawezi akatii sauti ya Mungu.
Uh.
Yeye anapuuza, wengi wanapuuza.
Yes.
Yes.
Lakini yule aliona, hata kama ni mate, hata kama ni matope, wacha nipake, maana nimekaa miaka nyingi, maana nimekaa muda mrefu bila kuona.
Mm. Yes. Mm. Oh. Yes. Uh-huh.
Wacha chochote ambacho kitafanyika kiweze kufanyika.
Yes. Yeah.
Jambo ni moja, nataka nione.
Yes. Yes.
Jambo ni moja, nataka nione hawa watu.
Yes. Yeah.
Biblia inasema yeye akaondoka, akaenda akaoga.
Yes. Uh. Uh. Mm.
Unajua kuna vitu vingine vidogo vidogo
Mm.
Mm-hmm.
inatufanya sisi
Mm.
Mm-hmm.
tunakosa kupokea baraka zetu.
Amen.
Vidogo sana,
Mm.
vidogo zaidi.
Mm-hmm.
Kama vile mama anasema hapa, tunataka unga bando moja mi, hata unaweza inua mikono zote,
Me.
assembly bandika mi.
Me.
Alafu sasa mpaka mama assembly anaongeza amewahi aone mi yako wapi?
Me. Mikono.
Alienda kutokutii sheria ya neno la Mungu.
Amen. Yes.
Huyu kipofu alisema yale nimeambiwa nitafanya.
Yes.
Yeye akaenda. Baada ya kunawa katika mto huo, Biblia inasema kwamba akarudi tena.
Mm. Eh. Yes.
Yeye alirudi sasa amebadilika, amekuwa mwingine, sio yule ambaye alienda akiwa kipofu.
Eh. Uh-huh. Eh. Uh-huh. Yes.
Sasa anakuja akiwa mtu wa ajabu, mtu wa maana.
Uh-huh. Uh-huh.
Ndugu zangu wapendwa, unapotii sheria ya Bwana, Badilisha, unakuwa tofauti.
Uh-huh. Yes. Yes. Yes.
Wacha kufanya
Oh. Hallelujah. Mm.
Kanisa ndagendera wa PAG.
Mm.
Hey. Biblia inasema watu walipomuona, hiyo ndio inanipendeza kwa sote. Wakati walimuona sasa, yeye kama akitembea kwa macho, yaani upofu umetoka ndani yake, sasa anaona.
Eh. Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Watu hawakufurahi, watu walishangaa, wakamwangalia.
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Wengine wanasema walienda kwa wazazi wakawauliza, huyo ni mtoto wenu?
Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Mm.
Mm-hmm.
Mm.
You can imagine, kuna mambo Mungu atatenda mpaka watu washangae, waende mpaka kwa background yenu
Yes. Yes.
Mm.
Yes.
waulize maswali.
Mm.
Mm-hmm.
Huyu ndiye mtu ambaye hakuwa amesoma,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
huyu ndiye mtu ambaye alikuwa akitembea hapa
Uh-huh.
Yes.
akiombaomba hapa,
Mm.
Mm-hmm.
anazungumza na mtu ndani ya nyumba ya Bwana.
Uh-huh. Uh-huh.
Nasema ya kwamba walipoendea wazazi, Biblia inanifurahisha, maana mzazi hakubeba mzigo wake.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Uh. Oh.
Alisema ya kwamba jambo moja sisi tunajua huyu ni mtoto wetu, mambo mengine hatuyajui.
Yes. Yes. Oh. Amen. Yes. Amen.
Hallelujah.
Mm.
Amen.
Mm.
Wachanga kukwama kwa mtu.
Mm.
Mm-hmm.
Sijui kama mnasikia.
Mm.
Mhulafe.
Yeah, kula
Mm.
Wache kukwama kwa mtu.
kwa mtu.
Rose, mzazi alisema, ninajua jambo moja,
Mm-hmm. Mm.
Yes.
Yes.
huyu ndiye mtoto wetu na
Mm.
Oh yes.
anakuanga kipofu, mambo mengine hapana.
Yes. Siyajui. Mm.
Hallelujah.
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 Mm.
Amen.
Mwenyewe jitetee.
Uh-huh.
Watu walisema
Hallelujah.
Uh.
Yes.
yeye ni mtu mzima.
Yes.
Mm. Mm.
Haya ni mambo ya wazazi.
Mm-hmm.
Katika Ukristo wapendwa,
Yes.
Mm.
wakati ambapo Mungu amekutenda, wakati ambapo umesimama mbele za Bwana, wachana na mambo mengine,
Yes. Yes. Yes.
Hallelujah.
simama kwa Ukristo wako, maana siku
Uh-huh.
Hallelujah.
moja
Uh-huh.
Amen. Amen.
huyu karani ataangalia vitabu aseme,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh-uh.
wenu huyu,
Mm-hmm. Manyida.
Mm.
kama utakuwa hujasimama na Mungu utakuwa wapi?
Mm-hmm.
Mm.
Hallelujah.
Watu wataangalia wajue vile unavyotembea, wakujaji jinsi unavyotembea.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini furaha yangu kwa Mungu ni kwamba wakati mtu anasema
Yes.
Yes.
huyu simjui, yeye anakuja, yeye anakukaribia.
Uh. Uh-huh.
Oh yes.
Uh.
Anapenda Biblia, maana neno linasema
Hallelujah.
Yes.
Yesu alionekana.
Uh.
Amen. Amen.
Baada ya wazazi kukataa, Yesu mwenyewe akaonekana, maana alijua huyu amepata tabu.
Yes. Oh. Yes. Oh.
Hallelujah.
Mm.
Wewe kuambia kanisa, hakuna wakati Mungu atakuonekania kama haujafika mwisho.
Mm. Yes.
Mm-hmm. Amen. Amen.
Kama bado uko kwa hiyo raha yako,
Mm-hmm.
kama bado uko vile uko hivyo unajipenda,
Oh yes.
Mm.
hakuna wakati Mungu ataonekana.
Yes.
Hallelujah.
Mungu anaonekana wakati watu wamekukataa.
Yes.
Mm.
Mungu anaonekana
Amen.
Yes.
wakati watu wamesimama mbali, wanasema huyu sasa hatumtaki, huyu sasa hatumjui.
Uh-huh. Uh-huh. Mm.
Sasa Mungu anaonekana.
Yes.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisalamie Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mm.
Baada ya wazazi kukataa, yeye mwenyewe sasa alijitokeza.
Mm. Yes.
Mm-hmm.
Biblia inasema walienda kwake sasa,
Mm. Mm.
Yes.
wakamuuliza, hey, ndugu zangu, unaona hii maswali walikuwa wanamuuliza, wanamuuliza ni kweli ni wewe ambao unakuanga kipofu?
Uh-huh.
Yeye Biblia inasema kwanza aliwaangalia akasema ndio.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hawakusadiki, hawakukubali, wakamtoa nje ya kanisa.
Mm. Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
Sikia vile anasema,
Yes.
Yes.
wakamtoa nje ya kanisa, wakamwambia nenda. Alipoenda wakakaa mkutano, Wakajiuliza, na ni kweli ni yeye
Ah. Mm.
Mm-hmm.
ama sio yeye?
Yes.
Wengine wakasema ni yeye, wengine wakasema hapana, sio yeye.
Mm-hmm. Yes.
Wakaenda wakamwita tena. Walipomwita mara ya pili, yeye alikuja, wakamuuliza, ni wewe unakuwa kipofu?
Yes. Mm-hmm. Hallelujah.
Akasema ndio.
Yes.
Wakamuuliza, nini ilifanyika?
Yes. Uh-huh.
Akasema ya kwamba ninajua jambo moja, mimi nilikuwa kipofu, haya mengine mnasema mimi sitaki kujua.
Uh-huh. Oh. Yes. Uh-huh. Jua.
Wakamuuliza, hapana, tuambie ukweli.
Oh. Yes.
Akasema kuna mtu mmoja anaitwa Yesu, ndiye amenigusa, nimepona.
Uh-huh. Yes. Yesu. Oh. Yes.
Hey!
Uh.
Wakashangaa, wakashutuka.
Uh. Oh.
Anaambia mtu, kuna mtu mmoja ambaye ni Yesu anaweza.
Oh. Yes. Oh. Amen.
Ah, amen.
Mm. Mm.
Asante Yesu.
Nilikuwa nikisoma haya maneno nikaona kumbe ukimtegemea Mungu, kumbe
Mm.
Mm-hmm.
ukimuishia Mungu,
Yes.
Mm-hmm.
haijalishi ni siku ngapi, haijalishi ni muda gani, haijalishi uko wapi, haijalishi unafanya nini,
Mm-hmm. Yes. Yes.
Yes.
Yes.
haijalishi ulizaliwa na nani,
Uh-huh.
Yes.
lakini bora unamtumainia Mungu.
Oh, yes.
Uh-huh.
Mtu wa Mungu anazungumza na wewe.
Uh-huh.
Yes.
Kuna wakati watu watauliza maswali kwako, waulizane ni yeye aliye na gari ama sio yeye?
Mm. Yes. Yes. Uh.
Hallelujah.
Hii nyumba ni ya nani?
Yes.
Hallelujah.
Hii shamba ni ya nani?
Uh-huh.
Hallelujah.
Mm.
Amen.
Mm.
Kuna uwezekano na siku inakuja.
Mm-hmm. Yes.
Yes.
Nazungumza na mtu wa Mungu
Yes.
Mm-hmm.
ambaye pengine umetengwa, umezarauliwa,
Mm. Mm.
Yes.
watu wanaulizana maswali, maswali ambayo wanaulizana hata mengine haya na majibu.
Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Wacha nikwambie kwamba wacha kujitetea,
Uh.
Yes.
wewe endelea kumtumainia Bwana, endelea kumuinua Jehova, maana siku moja watu wataulizana maswali nao watajijibu.
Oh yes. Oh yes. Uh-huh. Yes. Oh.
Biblia inasema waliposikia ni Yesu walianza kusema
Yes. Uh-huh.
Yes.
huyu ni mtu mwenye dhambi, huyu hajamjua Mungu.
Yes.
Mm.
Lakini huyu mtu akasema hata kama ni mwenye dhambi,
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
kuna kitu amenifanyia kizuri.
Yes.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nasema Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama ni mwenye dhambi, kuna kitu amenifanyia kitu kizuri.
Mm. Yes. Yes.
Yes.
Wacha kudharau mwenzako, wacha kudharau jirani, wacha kudharau jamii.
Uh-huh. Yes. Oh.
Kuna kitu watakufanyia hata kama ni wabaya, hata kama huwapendi, kuna kitu watafanya siku moja kitakuwa cha maana.
Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Uh.
Wacha kudharau mwenzako, maana siku moja atakutendea jambo.
Oh. Yes. Amen.
Anampenda Mungu. Maana Biblia inasema Yesu alipoonekana hakujali watafanya nini, lakini alionekana, akaonekana kwake, akamwambia tulia.
Oh. Yes. Uh-huh. Yes. Uh. Mm.
Mm-hmm.
Hebu sikia,
Mm.
wakati mwingine Mungu akionekana anakujanga kwa njia mbalimbali.
Mm. Mm.
Anaweza kujia kwa shida,
Mm-hmm.
anaweza kuja kwa shida ya njaa,
Mm.
Mm-hmm.
shida ya magonjwa, school fees, uende kuikuta umefunga nyumba,
Mm-hmm. Mm. Mm.
Mm-hmm.
hiyo ni shida.
Mm.
Na Mungu anakujanga kwa njia kama hizo.
Mm.
Amen.
Wewe usinyamaze, wewe usilani mtu,
Yes.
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 wewe usitukane mtu.
Yes.
Kumbuka jambo moja, kuna Mungu ambaye ametembea na wewe,
Yes.
Uh-huh.
Amen.
kuna Mungu ambaye amekuongoza.
Oh yes.
Amen.
Juzi nimekuwa mahali mtu akisema ya kwamba
Mm. Mm.
Uh-huh.
hata kama uko Nairobi na hauna kazi, unashukuru Mungu, maana kuna watu ambao hawajafika Nairobi.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Yes.
Mm-hmm.
Yaani vile mimi natamani kufika Amerika.
Mm.
Mm-hmm.
Ya kwamba nikipatako pesa niende Amerika.
Yes.
Kuna watu mahali wanatamani, wanasema nikikanyagako tu mji wa Nairobi.
Mm-hmm.
Uh-huh.
Mm-hmm.
Mm.
So mimi nimebarikiwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Wewe umebarikiwa.
Mm.
Amen.
Hata kama hauna kazi, endelea kumuita
Mm-hmm.
Oh yes.
Bwana, maana step ya kwanza amefanya, amekutembeza, amekufikisha Nairobi.
Uh-huh. Uh. Yes.
Oh, yes.
Unainua mikono zako mbele za Bwana, unamwambia Baba ni asante, maana umenifikisha Nairobi.
Oh. Eh. Asante. Yes.
Mtu wa Mungu anazungumza na wewe.
Yes.
Yule kipofu wakati alipona, yeye alimuinua Jehova, akamshukuru Mungu.
Oh. Ah. Ah.
Kuna wapendwa ambao hata wakiinuliwa hawawezi kumuinua Bwana.
Uh-huh. Yes. Oh.
Kuna watu ambao hata
Yes.
Pia nasema ya kwamba Mungu akikubariki, mwambie Mungu asante.
Eh. Eh. Yes. Asante Yesu.
Hallelujah.
Wanaulizana kwako.
Mm.
Wale watu ninachukia ni wale ambao walikuwa wakiuliza maswali hata ndani ya nyumba ya Mungu. Nachukia hao sana.
Mm-hmm.
Yaani wewe unakaa tu mahali unajadilia mtu, unauliza maswali. Na sasa na huyu Rose, wale umekaa karibu ndio sababu huyu Rose namna gani?
Yes. Mm. Mm-hmm.
Jehovah.
Inua mikono zako mbele za Bwana.
Hallelujah.
Kama ningalikuwa mimi ni wewe, hii ni wakati ningemwambia Jehova niko hapa.
Asante Yesu, asante Mungu.
Ningemwambia Mungu kwamba ninakuhitaji.
Oh, kuonyesha wewe Baba.
Ningemwambia kwamba Baba nisaidie. Maana watu wanazungumza kwako, watu wanakusema maneno, watu wanaulizana maswali, lakini Mungu ni mwema wapendwa, ambaye anatutetea wakati wanauliza maswali.
Thank you, Jesus. Father, Bwana,
Yeye ndiye atajibu maswali yetu.
Jehovah, kuponya Jehovah, Jehovah,
Mwambie Mwenyezi Mungu, zungumza na Baba. Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Mungu jambo, maana yeye anaweza, maana yeye anaweza,
Hallelujah, we worship you, Father. We honor you, Jehovah. We honor your holy name, Lord.
maana yeye anaweza, maana yeye anaweza.
You are our Father, Jehovah.
Haleluya Jehova, Baba unaweza.
Kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Baba aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Maana siku ya leo imekuwa siku yako. Umenena nasi katika njia ya spesheli. Umeturekebisha, wewe ni Mungu. Umetufundisha, wewe ni Mungu.
Asante Yesu.
Umetubariki, wewe ni Mungu.
Ndio.
Baba, kipofu hakuwa anaona.
Yes.
Pengine ndani ya maisha yetu kuna mahali tulikuwa tuone.
Oh, yes.
Baba, sasa hivi tunaona.
Yeah.
Wanadamu hawatapenda, watatuzungumzia, lakini Baba wewe ni Mungu.
Oh, yeah.
Naombea kanisa Kambi Muru, nalikabidhi mbele zako.
Oh, yes. Yes.
Nainua kila mmoja Bwana, nabariki kila mmoja Baba, naombea kila mmoja Baba, ukamtembelee.
Yeah. Asante Yesu. Yes. Tena Yesu.
Walio chini kwa wainuliwe, walio chini wainuliwe.
Ndio. Inua Bwana.
Baraka za Bwana ziwe pamoja nao.
Yes.
Baba, tenda makubwa, wewe ni Baba.
Tena Jehova.
Inua kanisa lako, unaweza.
Inua Yesu.
Wagonjwa wamepona.
Yes.
Asante Mungu wangu kwa kufufuka dada Karo Baba akiwa hospitalini, tunamwombea Jehova Baba, ukamguse Baba, ukamtembelee.
Asante Yesu. Yeah. Oh, yes. Yes. Yeah. Mguse Bwana.
Wengine wagonjwa sijawataja Baba, wewe unawajua, ninawaombea Jehova, wako katika manyumba Baba, nawaombea.
Yes. Yes. Oh, yes. Yeah. Yes.
Wako katika mahospitali Baba, nawaombea.
Yes. Yes.
Naombea waliokosa kazi Bwana, utawapa kazi, fungua njia zao Bwana, kwa sababu unaweza.
Yeah. Oh, yes. Fungua Bwana. Yeah.
Asante Mwokozi, inua panua mipaka zao, panua mipaka zao, tenda makuu maishani mwao.
Asante. Yes. Panua Yesu. Tena Yesu.
Jina la Baba litukuzwe.
Ndio.
Asante Mwokozi, ninakupenda Bwana kwa wapendwa hawa ambao wameingia siku ya leo, wamelisikia neno, limewabariki Bwana.
Asante. Oh, yes. Yeah. Oh, yes. Oh, yes. Yes.
Leo ninawaombea, tenda ishara Bwana ndani ya maisha yao Bwana.
Yeah. Yes.
Nakataa nguvu za giza, watu wanazungumza kinyume, watu wanatamka kinyume, nakemea nguvu zao, waganga na wachawi, midomo mibaya, nakataa zote, nakemea zote katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Oh, yes. Oh, yes. Yeah. Yes. Oh, yes. Yes.
Baba, tembelea kanisa Baba, inua kanisa Baba, guza kanisa, tenda makubwa, wewe ni Mungu.
Tena Bwana. Inua Yesu. Yes. Yes.
Asante maana umetenda.
Asante.
Katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Amen.
Hatutaimba, ngoja hatuimbi.